Naitwa Happiness Samuel na waangalia baadaye naangalia mazingira kwamba moto ulianzia wapi. Baadaye ndio nikaona kama kitu kimeungua, nikahisi kwamba labda ni nini, labda ni watu wametupia hapa, labda kuku au bata kwamba wamekuja kumtupa maeneo haya. Ndio nikasogea kuangalia hivi, nikaona kama kiumbe. Nikaita majirani zangu hapa ili waje wajiridhishe kama ni kiumbe ili tutoe taarifa. Nao pia wakathibitisha kwamba hiki ni kiumbe, ni mtoto ambaye ametupwa hapa alafu moto umechomwa ambao ni jana. Sasa nikaa nimempigia mwenyekiti, nikampigia mtendaji pamoja na wajumbe wenzangu na majirani, tukajulishana hapa kwa wingi ili waje kuona hili tukio. Basi mtendaji akawa amefika na akajiridhisha kuwa ni mtoto aliyetupwa hapa akapitiwa na moto. Kwa hiyo na majirani ndio wakaongezeka hapa watu kama hivi unavyoona, watoto wamethibitisha kuwa ni mtoto. Kwa hiyo mtendaji akawa ametoa taarifa polisi kwamba waje hapa waone hili tukio ili wajue namna ya kufanya. Lakini mpaka huu muda sasa bado polisi hawajafika, na wananchi kama mnavyoona hapa wanaendelea kuongezeka na kuangalia.
Chadius Valentini, mkazi wa Umta. Kuhusiana na hili tukio lililotokea, kwa kweli linaumiza pakubwa sana. Mimi nimepigiwa simu na mke wangu kwamba kuna kitoto huku kimechomwa. Nikamuuliza kitoto kimechomwa? Kimechomwa. Mazingira yapi? Ndio akanielekeza. Sasa na mimi nikasema ni vyema sana nifike niangalie mazingira ya tukio jinsi yalivyo. Kweli nilipofika hapa, kweli kitoto kimechomwa. Kwa kweli inaumiza sana, lakini vile vile nashangaa kuona kuanzia saa 2 tukio limetokea mpaka muda huu jeshi la polisi bado halijafika. Kwa jitihada ambazo zimefanyika, inasemekana kuwa asilimia kubwa jeshi la polisi walikuwa kwenye mambo ya mapokezi ya mwenge. Kwa hiyo ndo maana wamechelewa kufika eneo la tukio, lakini kwa mawasiliano yaliyopo ni kwamba wako njiani wanakuja. Wameomba kwamba wananchi wazidi kuwa wavumilivu, na wenyewe muda sio mrefu wanafika hapa muda sio mrefu.
Yali tumeshalikemea tu kwanza mimi nimewaambia wazazi wote, wananchi walioko hapa, jamani, katika mitaa yetu hebu tufanye upelelezi kama kuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamuona ni mjamzito, humuelewi elewi kwamba amejifungua na kama amejifungua mtoto yuko wapi. Sio kwamba uende moja kwa moja umfosi. Toa taarifa kwa ujumbe mfupi, peleka ofisi, hata kwa balozi, peleka kwa ujumbe.
Kwa na mimi nishaumia sana kwenye moyo wangu. Haya wanawake, watu wanabeba mimba, wanawake hawa. Mungu anambariki, anabeba mimba, au tena inafika tena mahala anafanya kitendo kama hiki. Anachoma katoto. Kwa kweli na mimi hapa nishaumia.